Kwamba tunakwenda kwa swali la nne baada ya maelezo yake Mbashiri Idi. Ni swali la nne, Mbashiri Adnan. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake, ni mtume wa mwisho au nabii unaendelea chini ya ufuasi wake kutokana na aya za Quran tukufu? Tupe dalili mbili za Quran tukufu pamoja na maelezo.
Asante sana ndugu mwelekezi. Mwenyezi Mungu amesema katika Sura Al Imran aya 180, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Tafsiri: hampasi Mwenyezi Mungu kuwaacha waaminio katika hali mlio nayo mpaka apambanue mbaya katika mwema, wala haimpasi Mwenyezi Mungu kuwajulisheni mambo ya ghaibu, bali Mwenyezi Mungu huchagua katika mitume wake amtakaye. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, na kama mtaamini na mtaogopa, basi utakuwa kwenu ujira mkubwa. Sura Al Imran mlango wa 3 aya 180. Katika hii aya Mwenyezi Mungu amefafanua kwamba inafika wakati watu wanauliza vipi wanaweza wakapambanua katika watu wema na watu waovu, watu wazuri vipi wanaweza wakajulikana kando na watu waovu, ili watu waweze kufuata na kuiga sifa takatifu za watu wema na wema huu uenee ulimwenguni kote. Mwenyezi Mungu amesema kwamba hii hali inatokea wakati Mwenyezi Mungu anapotuma manabii wake, na la ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu tena hapo ametumia fi'il mudhari. Fi'il mudhari ni tuseme ni mnyambuliko wa vitenzi katika lugha ya Kiarabu unaojijumlishia wakati huu na ujao, yani wakati huu present tense na ujao future tense. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba si kwamba nimemtuma mtume wake Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ili apambanue kati ya mwema na mwovu, bali nitaendelea kutuma baadaye pia manabii wengine watakaoendelea kufanya kazi hiyo hiyo chini ya ufuasi na utii halisi wa Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwamba watakapofika wale watakaotambua ukweli wa manabii, basi hao watajulikana ni wema na wanyenyekevu na watumishi halisi wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao watawapinga manabii wa Mungu na kuwapinza na kuwakataa na kuwakufurisha na kuwakadhibisha na kujaribu kutumia njama zote za kuzuia kazi ya Mwenyezi Mungu, basi ovu wao utajulikana kwa njia hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya ya pili inayoeleza kwamba unabii unaendelea inaeleza hali ya nyamati au tuseme mataifa yaliyotangulia umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Yani ni aya sura Al-Mu'min ni aya 35. Na bila shaka zamani aliwafikieni Yusuf kwa dalili zilizo wazi, lakini nyinyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyowaleteni mpaka alipofariki, mkasema Mwenyezi Mungu hataleta kabisa mtume baada yake. Kama hivyo Mwenyezi Mungu hudhibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Tena Mwenyezi Mungu amerudia jambo hili hili katika sura Al-Jin, wa annahum zannu kama zanantum an lan yab'ath Allahu ahada, yani kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hatatuma yeyote. Yani katika nyamati ya watu mataifa waliotangulia Waislamu, huu jahili pia uliingia, ulikita mizizi. Wao pia kwanza hawakuamini vyema manabii wao, na wale manabii walipofariki wakaanza kutangaza hakuna unabii baada ya huyu, hakuna nabii anaweza kufika baada ya huyu, hakuna nabii anaweza kufika baada ya huyu. Mwenyezi Mungu ametaja sunna hii ya maadui au wapinzani wa manabii waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Waislamu wasome aya hizi waangamue, wasifuate nyayo zao. Lakini bahati mbaya Waislamu waliingia katika mtego huo huo wa shetani, na siku hizi wanasema walivyosema vile walivyosema wale watu wa kabla kwamba hakuna nabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii aya ya Qur'an tukufu imetimia tena inayosema ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik inna rabbaka ladhu maghfiratin dhu iqabin alim. Yani yale ambayo wewe nabii wangu na wale manabii wako wafasi, yani Sayyidina Muhammad alayhi salam, watasemwa zile situma mtatolewa ni zile zile zilizotolewa kwa ajili ya manabii waliowatangulieni. Mnafanana nyinyi manabii wote na wafuasi wenu vile wanavyofanana maadui zenu na wapinzani wenu.